Tulisema, tulitabiri na kila mmoja aliweza kuzungumza na kupinga vile anavyoweza kuona. Yani dalili imeshaonekana kuwa ni wazi kabisa kwa mwenyekiti wa zamani Freeman Aikael Mbowe aliyeweza kutumikia zaidi ya miaka 15 akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye kwa sasa tunaweza tukasema kabisa kwamba dalili iko wazi na mlango uko wazi kuelekea ndani ya chama cha CCM. Yani kuanzia sekretari yake yote ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo imeshajiondoa tena kwa kundi la G55 ambao tayari wameona kabisa kwamba hakuna maslahi na hakuna kitakachoweza kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu ukiuhalisia mgomo uliopo ni kwamba chama cha Chadema wao wameweza kuweka mgomo bayana kwamba hawatojihusisha na uchaguzi wa aina yoyote tena wa ngazi yoyote. Sasa hiyo ina maana gani, ama ina maana gani ya kuweza kubakia ndani ya chama? Kwa hiyo kwa watu ambao wameliona na wameona kwa jicho la mbali kwamba watapoteza muda na chama cha Chadema kitakufa na kitaendelea kupotea. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba ni sahihi kwa wao kuweza kufanya maamuzi ya kiutu uzima kuondoka na kuachia chama chao, ambao tunamzungumzia ni Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja pia na John Heche ambaye ni makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye kwa sasa kila mmoja anaamini ule wakati na ule muda, yani wa kuwa sambamba Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kumkaribisha pia mwamba Freeman Aikael Mbowe, basi mlango uko wazi. Na pia tuliweza kumsikiliza pia hata Amos Makalla na viongozi wengine ambao wanawakaribisha wale wote walioweza kujiondoa na wanaotaka kujiondoa, kwa sababu tayari inaonekana msururu utaendelea kuwa mrefu, lakini chama cha CCM hakina yana na hakina baya, kinaendelea kuwakaribisha na kinaendelea pia kuwaomba kabisa kwamba wao wajisikie wako nyumbani. Chama cha CCM ni chama cha wote na ni chama ambacho hakibagui na wala hakikatai mtu. Kwa hiyo nafikiri kwa watu ambao waliona kile nilichokizungumza miezi kama 6 ya nyuma, nilishawahi kusema kwamba itafika wakati ambao watu wataamini kwamba Freeman Aikael Mbowe ni lazima atakuwa ni mwanachama ndani ya CCM. Kubali ukatae, ni moja ya mtu ambaye mapenzi yake tunaelewa kabisa ni mapenzi ambayo hayafutiki ndani ya nafsi yake, kwamba yeye na chama cha CCM ilikuwa ni swala la muda tu, na hakika imeweza kufikia muda wakati kabisa. Yani kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hatuweza kukubaliana na kitendo cha kukubali chama cha Chadema kipotee na kife, alafu yeye aendelee kubakia ndani ya chama hicho. Sema nini? Tukutane kwenye comment. Taarifa tulizo nazo ndo hizi ambazo zinaendelea kuwepo ndani ya mitandao ya kijamii.